Mataifa. Wadau katika sekta ya afya wakiwemo wale kutoka Wizara ya Afya humu nchini pamoja na wataalam kutoka mashirika ya kibinafsi barani Afrika wamekutana kujadili jinsi wanavyoweza kushirikiana ili kuboresha huduma za afya kwa ajili ya kuokoa maisha, huku utafiti uliofanywa na shirika la Lancet mwaka 2018 ukisheria kuwa asilimia 60 ya umma hupoteza maisha kufuatia huduma mbovu katika sekta ya afya ikilinganishwa na asilimia 40 wanaofariki kwa kukosa huduma za afya. Huku nchi ya Kenya ikiwa imeshaanza kutekeleza mpango mpya wa bima ya afya ya SHIF, wadau wamekubaliana kuwa kufanikiwa kwake kutatathminiwa na uboreshaji wa huduma za afya. Kikao hicho kiliandaliwa na SafeCare kwa ushirikiano na PharmAccess wanaosaidia hospitali kuboresha huduma zao katika zaidi ya nchi 21.
Government of Kenya is committed in implementing universal health coverage, the Social Health Insurance Fund, Primary Health Care Fund, and Emergency and Critical Fund. Our health systems are being re-engineered to have quality and people at the center.
Quality saves lives, and that is the focus. That is why we thought we need to bring all the stakeholders, all the key players, not only in Kenya, but within the region, to look at how can we have a conversation? How can we do something that is transformative and share best practice?
Safety and quality are mandatory. Unfortunately, in our continent, we have gotten away by separating the two words or pretending that you are doing both of them. So we end up setting up health institutions, training people, buying equipment, building infrastructure that does not conform with the standards and quality that is required.
Kwa kweli ni takwimu za